Hivi umegonga na jiwe ama umegonga na chuma eh?
Mkono.
Mkono? Aro, umekomaa. Ni kama ni steel bar, umegonga kama steel bar. Takuwa hata umebonyeza hapa. Aro, haya. Eleza shida yako haraka haraka, sababu nimevaa viatu vya 300,000, nikisimama sana naweza nikaviharibu, nikabonyea. Sema.
Hapana.
Kuwa nayo pate yako. Fua, acha kunizeesha mimi mtu mbichi kabisa. Miaka 12 tu. Sema.
Yaani mimi nina shida. Yaani shida yangu nimetoka huko nikazurura mpaka makongo haya nauma. Yaani kuna mtu ameniambia kutoka nyumbani huko kwamba mjini huko kuna kazi. Kwa hiyo nikaja huku mimi kuona kuangalia magorofa yale, mwisho wa siku kazi nimekosa. Kwa hiyo mimi shida yangu ilikuwa moja, unisaidie. Yaani unipeleke kwenye stendi ya mabasi, unipandishe tu kwenye gari mimi niondoke. Maana mtu aloniambia huku kuna kazi, nikimpigia simu hapatikani. Kwa hiyo mimi ndo shida yangu ilikuwa hiyo, naomba unisaidie.
Aro. Nasikitika kukwambia ni kwamba yaani wewe una hela alafu pia una akili. Hey, unawezaje kuja kuomba msaada kwa bosi alafu unataka andishi ka habari? Unabeba kaandishi ka habari kako kamoja, yaani unaenda kwenye kamedia kadogo, unabeba kaandishi ka habari chako kamoja, kaandishi ka habari wawili watatu, unajaza uandishi wa habari, unakuja kuomba msaada kwa bosi. Haya, mimi nakusaidia wewe, watu watajuaje kama mimi nakusaidia? Hebu angalia, ona huu mtaa una watu, angalia vizuri, una watu. Sasa watajuaje? Watu watajuaje? Watajuaje kama nakusaidia wewe? Watajuaje? Eh? Hakuna anayejua. Sawa. Alafu wewe umenikuta na kamuji kazuri, nimekuja kukagua kachumba kangu haka kadogodogo kazuri, nimekapenda. Sawa. Lakini bila hivyo ningekupiga risasi. Hakika ningekupiga risasi. Kweli kabisa. Atoka. Toka. Au nikufungule mbwa. Eh, Bobby, kimbia, kamera, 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 piga. Kamera. Kurareki. Unakimbia kama kontena. Nywele mbaya. Kuja kuomba msaada kwa bosi eti alafu hata waandishi wa habari. Najaza waandishi wa habari, mimi natoa hela kama laki, 200,000, milioni au nalipa kwa dola. Hey, waandishi wa habari wanaripoti pale. Ni bosi mmoja, hey, Mr. Chu ametoa hela. Unaona kuja kuomba habari eti unaomba hela msaada. Sio nipandishe gari, nipandishe gari. Akupandisha hela ni gani wewe? Sana. Asante sana.
Ule mlango pale ni mlango wa kioo, tumetumia size ya milimita 10.
Eh.
Ehe, na ndio maana unaweza ukavuta na kurudisha na mambo yakawa vizuri. Mtu hata ukipiga ngumi fresh kabisa.
Bwana, kama milimita 10 sio kama kioo kabisa.
Hapana, ni nene, yani kama hiki kioo chetu hiki hapa, hiki hapa ni milimita 5, kwa hiyo inabaki ni mara mbili ya kioo hiki.
Sasa Engineer, unaona kachumba hapo, hii rangi gani?
Eh.
Mbona sijaelewa hapo? Unaona kachumba kanang'aa kuliko nyumba zote. Uje bado kidogo tu nipasahau. Hii.
Sawa bosi, hapo rangi bado si hatujapiga, hiyo ni skimming tu. Yeah, tumepiga tu skimming peke yake.
Unajua mimi sawa nimesoma na hela, lakini kuna baadhi ya vitu sivijui. Skimming ndo nini?
Skimming bosi, sio hata nikuelezeje, yani kwa sisi mafundi ndo tunajua. Sasa inaweza ikakuchanganya kidogo. Skimming ni ukuta ukipiga plaster kama huko ambapo bado sehemu nyingine tulikuwa tujapiga.
Ndio.
Kwa hiyo skimming ni kitu ambacho kinaleta smooth, yani kutoka kwenye ile rafu ya plaster yenyewe inakuwa ni smooth kabisa. Ukishika ukuta unakuta unateleza.
Hebu twende watu waone. Roho. Jua. Unanichanganya.
Umeona sasa hapo? Ukishika hivi Unateleza.
Inateleza. Yaani kama ngozi ya mtoto.
Eh, yani hiyo ndo maana ya skimming, ili ukuta uwe smooth. Kwa hiyo kinachofuata hapa sasa ndio tutakuja kupiga rangi bosi.
Unajua nakukubali wewe boy.
Kawaida bosi.
Aro.
Eh, twende ndani bosi.
Bwana, kajumba kazu.
Mtu vipi? Mbona kaa unauma? Inakuwaje? Mbona kinyonge hivi?
Ah, unajua mamtu nikoga kwenye hali hiyo mwenyewe si unaelewa au hujui?
We naye. Ah, shika basi. Sasa mimi sitaki wewe tena kinyonge kinyonge nini? Fly basi tabasamu.
Ah, sasa mamtu hela yenyewe inatosha vipi hapa hivi?
Kwa hiyo hakutoshi.
Hiyo nitoshi kabisa mamtu. Sasa unajua mazingira nini?
Basi usijali. Sasa niende ndani.
Au sio?
Nitakuongezea.
Baridi hapo wenyewe.
Twende.
Sawa bosi.
Twende tukaone bwana.
Na hii ndo step ya kwanza kama ambavyo nilikuwa nimekuambia ya ngazi. Kwa hapo tunaenda step ya pili kwa ajili ya kufika floor ya juu.
Aro. Umenitengenezea kitu kizuri sana, nimependa.
Bosi, eh? Na hii ndio sitting room ndogo kama nilivyokuwa nimekuambia ya juu.
Ka sitting room hapa. Hapo ni kachumba changu.
Hapo ni hiko ni chumba cha kwako wewe. Hiki kitakuwa cha watoto kama ni wa kiume au wa kike, na ile cha chini utaamua hapo sasa.
Watoto wangu wanapendaga sana kuwa karibu na baba. Weka baadhi hapa, alafu wengine atakaa chini. Unajua hata ukitaka kujenga nyumba fulani, usipate shida kujenga nyumba vyumba sita. Unataka waje wageni. Unataka waje wageni. Unakaribisha wageni, unakaribisha njaa. Chumba katako tu kama, lakini hii sio ndogo. Unajua hii ni project. Sijajua kama wewe ungeifanya hivi. Unajua eh?
Ndio uzuri wa kutafuta mafundi kama sisi sasa. Tunafanya kitu zaidi ya ambacho wewe mwenyewe ulikuwa unahitaji.
Basi ukimaliza vizuri nitakujengea kama haka.
Bosi, umenipa heshima kubwa sana. Mlango sasa ambao ulikuwa unashangaa ukiwa chini ndio.
Ndio uwe.
Ndio huu hivyo hivyo.
Aro, na hiki ndio kibaraza.
Na hiki ndio kibaraza chetu.
Changu mimi hiki cha kutulia.
Ambao ukiwa hapa unaamua kupunga upepo, kuna vile viti vyenu vile mabosi vile ukiweka hapa, laptop yako iko hapo.
Ndio. Unagusagusa. Alafu hata ukitema mate chini ya fiki.
Chini ya fiki.
Yanajigawa hivi.
Ukikaa unakuwa unaweza kuona mji kule vizuri, majirani zako unawaona. Usiotaka kwenda nyumbani kwako unampungia tu kwa mbali.
Hata watu wakopesha vyombo anaanza kuandika na kitabu chake kule, unaanza kuona akija mpaka kigonga hapo unakuwa tayari ushapata jibu, mwambie nini.
Au kama ni mlinzi pale unampa maagizo, mwambie simu.
Yani mapema, yani mapema tu unakuwa umemaliza. Jirani anakuja kuomba taarifa, usijue kuna taarifa za msiba, unamwambia mlinzi, akija mwambie simu. Unaanza kuona kule. Yaani hapo unakula bata hapa.
Kabisa. Na ile swimming unasema tutaiunda pale.
Pale? Nijenge pale kwa swimming. Najiweka kama jinsi.
Hela ikitoka kwa awamu ya tatu tutaimalizia pale swimming na maisha yataendelea.
Yaani unajua kwanza kaka kajumba kazuri na kadogodogo na tukakizindui. Yaani hatuzindui. Sio sasa kamsanii kana kajumba tu kwa kawaida alafu kanafanya uzinduzi. Yaani unaona
kitu kelele kibao mjini tunasumbua watu.
Nakwambiaje mimi mke wangu mwenyewe kajua juzi. Juzi kajua.
Project kubwa kama hii bosi.
Aro, hii kubwa umeifanya wewe. Yaani wewe ndio umeifanyia project ionekane kubwa. Lakini mimi nichukulia kawaida hapa nikajua karangi umemaliza. Kumbe bado.
Bado kabisa.
Umefanya kitu kiwe smooth.
Bado hiyo ni Ni skimming tu rangi hapo bado.
kama ngozi ya mtoto. Aro, sasa nataka nijue mtu akikutafuta sasa anakupataje? Yaani nimwambie nani? Nimpe namba zako?
Namba mpe tu. Namba mpe.
Nimwambie jina gani sasa? Na
jina mwambie mimi naitwa Muba. Muona bwana Mubaraka.
Mubaraka.
Mubaraka Rwanda au Rwanda.
Mubaraka Rwanda au Rwanda.
Ila sio ya nchi.
Wewe sio Mtanzania, wewe sio Rwanda, wewe Mtanzania kweli wewe.
Hamna, mimi Mtanzania bosi bwana.
Sije tukaanza kukuuliza passport.
Hapana, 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 Mtanzania bosi. Mtanzania.
Manake sisi Watanzania tunapenda kuthamini sana vitu vya nje. Yaani Mtanzania mwenzio akifanya kitu kizuri kama hiki uamini.
Sasa Wewe bosi umeamua kwa Mtanzania mwenzio.
unasema fake. Na kitu si Hiki hapa chenyewe.
Na kitu kimetoka vizuri. Chenyewe kabisa.
Unapiga hadi ambakati. Hadi ambakati right.
Safi kabisa.
Nimeipenda hii. Nimeipenda sana. Bwana basi hakuna shida. Mimi sina muda mrefu.
Basi hamna neno.
Nataka niondoke. Lakini sasa tabidi kwanza nishangae shangae.
Ah, mamtu huyo. Ah. Bwana hapo ndo napokubaliki yani mamtu wangu. Hapo kipengele yani unaga baya kabisa ni mamtu wangu. Da.
Basi poa,
Au sio?
Sema nini sasa mama mtu? Mimi nataka nipite hivi sasa hapo wenyewe vipi?
Sasa usiende mbali maana jua kali, usiende kuzurura zurura.
Kutulia tena mama mtu?
Usiende mbali, jua kali. Unaona jua linawaka.
Ah. Basi baridi haina noma kama mimi na stay hapa sema fanya mazingira sasa, si unajua muda huu hapa au nini?
Basi poa, usijali.
Iko kidogo nini?
Acha kwanza mimi niende gengeni, wewe linda nyumba.
Ah, mimi siondoki.
Basi poa.
Sema angalia sasa kwa gengeni huko, si unajua tena.
Hamna bwana,
au sio mama? Ah, sio mchezo yani hapo wenyewe yani.
Unajua haya maisha jinsi nilivyo, kwanza nashukuru Mungu. Mungu umenipa hela. Umenipa majumba. Maanake kuwa na hela ni jambo lingine. Na kuwa na majumba ni jambo lingine. Unaweza kuwa na hela wewe ukisha kupanga tu. Lakini sasa kitu kimoja sina. Na lazima hilo nilijue na nijutie. Najua nini sina. Mimi kila siku naongopea watu kuwa na mke na mke. Kumbe mke sina. Hata injinia nimemwambia na mke, na jambo hili mke wangu nimemwambia juzi, kumbe hata kamke kenyewe sina. Sasa natakiwa nitafute kamke kamoja safi kabisa, kamenyoka hivi. Nikae nacho nipeke hapo ambako kametulia, ambako kikatia kwenye kajumba kama haka, akataki hata kuruka mdako. Kanaweza karuka mdako hapa kakavunja kamguu. Alafu kesho kila siku unafanya kazi ya kutibia. Nipate mke bwana. Napataje? Napatapataje mimi yako kama mwanamke kenyewe? Tanzajianzaje kupata mwanamke aliyetulia? Mimi najua hayo. Sijui kwa kifupi. Ni kwani na wanawake, lakini nikiwaangalia jinsi walivyo mapepe mapepe yao. Hapana. Sijaona. Sijaona kabisa kuoa. Sijaona. Ngoja kwanza nitumie mtu ambaye nimuulize fanyeje fanyeje ili kupata kamke ambako katulivu ambako kanaweza katulia. Hadi Kipara yupo hapa. Ngoja Kipara, unajua hawa maskini ambao wanakula ugali raka moja sometimes mpaka kesho yake wanakuwa na akili akili. Ngoja niombe ushauri hapa. Kipara! Kipara!
Naam bosi.
Njoo.
Oh, wow, jamani. Jamani, baby huyo. Ya, vipi?
Salama.
Ya, za utokwako.
Mimi nishafika. Nende kwako.
Sawa, nitakupeleka ila kwanza ndo nimekupokea hapa.
Sasa mimi baby unanipokeaje hapa jamani? Ilibidi unipokee kwako.
Sawa, usijali, wewe usio na wasiwasi. Sema nini? Hizo nguo zako zenyewe uzovaa hapo sijazielewa kabisa. Eh.
Sasa umefanya
Alafu na uko kichwani huko sitaki tena ufanye masuala mawigi mawigi. Nataka ukasuke nini fresh. Umenielewa hapo? Sasa hapa shika hii kwanza, hii itabidi ufanye mchakato wa kusuko kichwani kwako huko. Unajua piskali yangu tena, au sio?
Eh.
Ehe. Alafu hii hapa hii utafanya masuala yako mengine mengine hapo. Hapo nadhani umenielewa hapo, au sio?
Ah, nimekuelewa.
Ehe.
Lakini hapa baby si ndio tunaenda kwako.
Sikiliza, mimi hapa kuna sehemu nataka nipitie mara moja, kuna misha nataka nikaikamilishe chapo, alafu ile
Ah, lakini baby.
Au sio na wasiwasi. Pale kwa kina Nonji pale, si unapajua pale kwenye vile vichochoro vile vile vitatu. Pale kuna kibaraza pale kwao. Ndio tutakutana pale pale. Sawa. Tunamaliza mazingira yetu, umenielewa? Usinune basi bebi wangu. Eh, jamani mtoto wewe unanuna jamani eh? Piskali hiyo pisi yangu. Michumu kidogo basi. Ah, sasa mambo si kama hayo. Una wasiwasi wa bure. Kwa hiyo ndo hivyo basi, au sio? Mimi naenda hivi basi.
Eh, Kipara.
Eh, bosi.
Sasa mwana Kipara, unajua nimekuita hapa kwa jambo hili Unajua nini?
moja.
Mimi nina hela na majumba na magari na hela, lakini nimechoka kuongopea ongopea watu kwamba mimi na mke.
Kila siku naongopea. Baada ya engineer nani nimeongopea kwamba nina mke. Sasa unajua nini? Nataka nioe. Nipate mwanamke ambaye ametulia, mwanamke safi, mwanamke baridi. Sawa? Nioe, nitulie naye kama mlivyotulia naye nyinyi wenzangu mlivyotulia kwa mandoa yenu. Sasa unanishauri vipi?
Unajua bosi, umewaza wazo kubwa sana na jambo zuri.
Hey,
Kwa sababu wewe sasa ni kila kitu nacho.
Kweli.
Pesa unazo, nyumba unazo, magari kama hayo, kama yote.
Hey, ndio, Ndio.
Sasa inabidi utafute mwanamke mzuri ambaye utaishi naye, yaani utajenga naye familia. Lakini hawa wanawake hawa unaochukua chukuaga, mkana siku mbili umemwacha, umempangia nyumba, kwa kweli sio kitu kizuri. Kila kitu sasa hivi unacho, unakosa nini?
Alafu una akili, alafu uko faster. Sababu hata ulivyokuita tu dakika 0 umefika. Ndio maana kigimbi kama robo ya ugali. Eh, chapu.
Bosi bwana, mazoezi mazoezi, Mazoezi.
Mazoezi. Kwa hiyo sasa nitafute sasa mimi kitu kimoja. Mimi ni kweli nimeangalia wale wanawake ambao nimewapangia pangia majumba. Nimewachunguza, nimeangalia, nimeona hapa hapana. Kwa uso wa kuoa. Sasa mimi napataje mwanamke ambaye anatulia? Nyinyi wenzangu mna watoto, nakaa na familia zenu zimetulia. Nyinyi mnawezaje na hiyo familia? Huyu mwanamke nyinyi mnapataje?
Ni kweli bosi.
Hey,
Kulingana kwa jinsi ulivyo hivyo, hakuna mwanamke yote atakubali atakataa kuwa na wewe kwa sababu ya pesa zako.
hey,
Lakini kumpata mwanamke mwema mwenye kujua maisha, inabidi uwe usiwe hivyo ulivyo.
Hey.
Sasa hivi ni wakati wa wewe kubadilika kutoka na mavazi ya ubosi uwe na mavazi ya kawaida.
Ina maana mimi hapa ni bosi.
Eh, yani hapo ulipo bosi wangu unanukia pesa.
Na mtu akiniona tu ajua mimi na hela.
Eh, eh.
Hapa Kwa kusema hilo tu. Kuna teni. Kuna teni.
Teni. Hiyo ni teni hilo.
Eh, kuna teni. Acha nikipara.
Unajua
Oh, mimi nikionekana tu hapa naonekana ni mtu mwenye hela.
Hela bosi wangu.
Kwa hiyo sasa nifanyeje ili niepukane nayo mambo?
Sasa bosi wangu, sasa hivi unatakiwa ubadilike.
Eh,
Yaani utoke hivyo ulivyo, usiwe hivyo, uwe kawaida.
Nibadilike. Eh, hiyo unibadilikaje? Mwekundu, wa bluu, kijani, mweusi ili niweje sasa?
Bosi bwana. Unajua bosi, so simaanishi rangi rangi rangi, rangi, yani ubadilike muonekano.
Sasa wewe nibadilike muonekano.
Eh, uone muonekano mwingine.
Niwe natembea kama chiba.
Ah,
Ndio nipate wife material aliyetulia amenyoka. Yaani imechuma imenyoka hii. Ndio napata hivyo. Haya, sasa nafanyeje fanyeje?
Ah, twende chini nitakuelekeza vizuri.
Twende chini ukanielekeza jinsi ya kubadilika.
Nitakuelekeza vizuri. Eh,
Twende sasa nikabadilike. Eh, nibadilike. Achia tu, achia unarudi.
Ah, Sasa
Auto huo. Ah, twende ukanibadilishe.
Sasa bosi wangu, utapata mwanamke ambaye anafaa kuishi na wewe Yaani mwanamke bora ndio utampata kwa staili hiyo.
Hapa. Eh.
Eh,
Sasa inakuwa hapo nafanyaje naingia mtaani hapa au nafanya
hapo sasa unaingia mtaani hapo. Yaani ukimwona mwanamke umemtongoza kwenye hali kama hiyo afu akakubali, basi ujue mwanamke bora.
Eh. Kweli eh?
Eh.
Lakini nipate kama mtu. Ah! Aro, ni mimi.
Eh, bosi ni wewe yule.
Ndio ndo mimi. Bosi. Eh?
Yule ndio wewe.
Yaani yule ndo mimi, alafu mimi ndo yule. Eh, aisee. Kumbe hela zinanistiri. Aro, mimi ni mbaya. Nikichoka ninakuwa hivi jamani, mimi nikichoka ninakuja kuwa hivi. Aro, kumbe mimi ni mbaya aisee. Hey, lakini haina shida. Natumia ubaya huu kwenda kupata wife material. Wife material. Nachekesha kule yani nikijiangalia naona, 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 aro. Umeona? Mbaya. Hey, sasa nifanyeje hapa?
Hapo chukua hiyo kiroba.
Bebe kiroba.
Eh.
Kiroba. Alafu
Hiyo unaweka hapa.
Ha, Basi niletee mkongoja wangu.
Eh, tunaanza mdogo mdogo.
Niletee mkongoja.
Sasa mkongoja.
Eh.
Tunaonekana kama vile kabosi, yani bosi, tunaonekana bosi wa mkongoja ule wa hela. Ndio hivyo hivyo.
Basi tuondoke.
Basi sasa subiri kidogo. Pige vitu vyangu.
Aro, sasa wewe utaonekana wewe ndo bosi.
Ah, hamna, so ndio bosi gani na kwa hivyo.
Ah, tuondoke.
Inabidi tuchukue pikipiki hapo kwa washikaji.
Ili twende Uswahilini. Eh, twende Uswahilini. Hapa kidogo tafuta Uswahili sana. Kwa nachukua pikipiki. Ah, aro. Boda boda mambo. Fresh au sio? Sasa unajua nini? Wewe una hela.
Sasa bosi, mimi na ile 10,000 ambayo ulinigea.
Eh, Ile 10,000 unayo?
Eh. Eh.
Haina shida. Boda boda, tupeleke umbali wa 10,000.
Wale 10,000.
Eh, Uswahilini kokote kule.
Basi sawa brother, Imeisha, kalieni Honda.
Ah, twende kaa kati.
Kae bosi basi.
Hapana, mimi sio mshikaki, siwezi kukaa kati. Mimi boss nakaa nyuma, tajiri. Tajiri anakaa nyuma. Ya. Aro, kuna kanyimbo kenu kale kasingeri si kasingenge. Mnapiga bakora wenyewe mnaitaga bakora. Nyinyi naye kwa bakora nyinyi. Wandengereko nyinyi ujue mnanifurahishaga.
Dogo wangu, hizo ni hela na hapa ni vichochoroni. Utakutana na vibaka watakukaba bure, ukaja kujutia hela zako. Aeli ufike nyumbani ukahesabie pesa zako.
Nafikiri hata nina uchungu nazo hizi. Yaani hizi hela mimi sizionee uchungu hata kidogo kwa sababu sizitafuti. Mimi hizi hela napewa tu. Kwa kama napewa mimi kwangu yaani hazinipi uchungu wowote. Mimi natumia mwili wangu. Mimi nilivyo. Kwa hizi, kwanza hizi ni hela ndogo sana.
Ah.
Alo dada, mambo?
Poa, mzima.
Mzima, habari za kupendeza.
Nimependeza nini hapo? Mbona sijapendeza?
Hivyo hivyo ulivyo, lakini nimekuelewa. Sasa sikiliza, bila kuangalia kushoto wala kulia wala kupepesa macho, mimi nimekupenda, nataka nikuoe.
Mimi na wewe tunaendana?
Kweli hatuendani, wewe maskini.
Wewe tajiri una utajiri gani?
Si huu nilikuwa nao nyumbani.
Angalia midevu yake kama stili waya vile.
Ah, usipagawe na hizi ndevu za ukoo hizi. Mimi nina hela tu ndo za kwangu, hizi za ukoo. Babu yangu alikuwa nazo nyingi. Ndio maana nimelisi mimi mjukuu.
Wewe una hela gani wewe? Angalia mtu wenyewe si unakuta makopo. Unaanza kutembea na mimi wewe.
Wewe usijali, wewe nikubalie utaenjoy.
Hapana, sio size yako.
Wewe unataka size yako?
Sio size yangu, hapana. Sikuelewi wewe mzee ni kijana.
Kwa nikimwambia bwana Kipara aje kutongoza utamkubalia?
Bwana Kipara hapana.
Mimi je?
Hapana.
Sasa mbona kila kitu hapana? Wewe dada una wazimu nini? Nataka nikununulie renji.
Wewe una hela gani za kununulia mimi renji?
Hela nayo.
Hapana, hauna. Angalia sura yake mbovu.
Ah ah. Sura kabovu. Sawa, katakuwa kazima tu aka.
Tafuta size yako.
Kweli?
Eh.
Wewe ni kabinti, mimi nataka nikutoe kabisa kwenye huu mji nikupeleke mji mwingine Uingereza, London. Huyu bwana Kipara ndo kasema niwe hivi, lakini mimi nina hela.
Bwana Kipara ndo nani? Mbona mimi simjui?
Mfanyakazi wangu na marenji na magari na magorofa mimi.
Ungekuwa unatembea kwa miguu na kama una renji.
Sasa kuna anayetembelea mikono wewe kadada, mbona unakuwa mambo kama nataka nikuoe?
Hapana, mimi sio size yako, tafuta size yako.
Kweli?
Eh.
Wewe ni kabinti, mimi nataka nikutoe kabisa kwenye huu mji nikupeleke mji mwingine Uingereza, London.
Hapana, sio size yangu wewe mzee, hauna haja ya kutembea na mimi.
Aro, bwana Kipara mbona kanipa kazi? Wewe sikiliza wewe dada. Mimi nakwambia kweli nataka nikupeleke Uingereza.
Hapana, unataka unizeeshe? Ah. Mimi size yako niangalie kwanza afu nifananishe mimi na wewe.
Yote kataka kipara haya. Kama ningetoa laki 1 kama milioni 2 ningeshika nimeshika mkononi na simu kubwa nimependeza masuti, ningemwambia tu mambo mwenye angenikimbilia. Ah, kutoka na jeuri kale. Kananyumbulika kama kana malaria.